Welcome to your stories za Rootsy hapa hivi Amaica TV, Amaica Entertainment. You see, not forgetting Amaica Media, our home. Yeah man, I go by the name of One Rootsman. Yes I. Na mimi ndo nakuandalia hizi story, hizi story. Yeah man, story ni kibao, story ni kibao sana sana. Kuna moja kwanza leo tu ngwari nasikia gava inasema inaenda kudeal na magoons. Magoons design ingine ngori. Alafu na design wanaenda kudeal nao wanasema si magoons ni wa nini? Wa wanasiasa, so wataachia wanasiasa walindwe na magoons. Hiyo ni ngori. Hapo tunaenda wrong direction. Wakati gava, yani makarao wanasema wanaenda kuwithdraw their hands kutoka kwa rally za mapolitician wanaachia magoons, inaenda kuwawasa. But ni kitu imekuwa ikionekana magoons wana overpower karao, ama tunaweza ona magoons wanakuwa escorted na makarao. Ni painful sana, ni painful sana. Yani kwa saizi, in case unataka sauti yako isikike Kenya, una mobilize goons, na magoons wenyewe ni wa gavana, bado ni opposition na ni mabro zetu. Hata leo nimesikia Orezo akidai hawa magoons ni mabro zetu, so what are we expecting? Will we fight our own brothers? Ni ngumu hata kuwafunga, lakini at the end of the day hao magoons wameua watu, wameharibu vitu. So ikifika gava wanasema ati wanaenda kujitoa Kwa hiyo nini security ya politician, political rallies. Sasa hapo ndo tunaenda wrong direction kabisa. Juu presence ya polisi inafaa ku maintain law and order. Na sasa kama washashindwa already, kama wanaji withdraw inamaanisha wameshindwa. Yeah man, sababu wafai kuwa wana back. Ni high time wangekuwa hao ndio wanasema ya kwamba tuta make sure kila rally tutaeka makarao kibao ili kuzuia hiyo magoons. Na hao magoons ni wakina nani? Ni sisi tu tunapewa do fulani tunaingia kwa street. Massive and Crew nakwambia story ni mob. Nilikwambia Mozambique kuna rumors zinatokea kwamba watu wako na bald head, wako na gold ndani ya hiyo kichwa. Sasa kule Mozambique kama we ni bald head, ayaya, uko at risk, yani unashikwa. Ni kama ile story ulikuwa unasikia ni Zimbabwe wanakatwa toe, foot toe, ati iko na dawa. Ni kama zile story ulikuwa unasikia nini TZ ya kwamba the albino ni dawa. Sasa ina happen Mozambique, na Mozambique hii ni ngori, ni kama uko na forehead, not forehead, bald head, baldi. Kawe ni baldi, wanadai kichwa yako iko na gold. Sawa, jamaa wanapita na vichwa za watu aje kwa rada juu wataingia hadi Kenya, utaanza kusikia Makenyans wanaanza kupeleka mavichwa wapi? Mozambique, ni itakuwa mbaya sana. So main story of the day, last week mlicheki Warasta wakiwa pale kotini wakiwa wameenda for their ganja petition, marijuana petition. At the end of the day koti iliweza kurushia mbali, ilirusha mbali hiyo kesi ikisema haina uzito. Na wakati hiyo kesi ilipoenda mahakamani, nilikuja hapa kwa hizi story one of the episode na nikakwambia hakuna venye gava itaenda kulegalize marijuana kwa sababu warasta venye wamekuja kotini wamekuja na claim ambayo iko chini kabisa. Claim ya warasta ya kwamba they need it for spiritual purpose kwa hii world of physical, hiyo ni kidogo sana. Kwa nini inakuwa kidogo? Kumbuka I told you ya kwamba Kenya as a country is non-religion country. Si religion ya msee yote, si ya Buddhist, si ya Muslim, si ya Christians. So wewe kukuja kutaka kitu yako ilegaliziwe sababu ya spiritual ama sababu ya religion ni kama tuseme the Catholic waseme ya kwamba wanataka ile sakramenti ikuwe free kwa kila mtu akuwa anapata. Kuna wasee watakaa hapo wataipinga juu they ain't Catholics. Ni kama hata ile Sanskrit ya Wahindi, kuna people can't take it na waezi lazimisha iwe national. Vile nilikuja hapa nilikuambia kwamba first ndio warasta waende kotini, si ati ni yao pekee wanatumia mmea huu wa cannabis.
Before hata warasta waende kotini, kumekuwa na wabunge ambao wamekuwa wakikuja wakijaribu kuhamasisha raia pamoja na serikali ya kwamba kuidhinisha mmea huu, sababu wanasema uko na madini ama una madini ya dawa. Tumkumbuke marehemu Okoth, ule alikuwa ni mbunge wa Kibra, I think. Alikam kwa media na anadai ya kwamba this thing iko na healing components. Mnaweza kumbuka Ogot. Ogot pia alikam kwa media na the same thing. But when these people comes on the scene, the media huwa wana brand like just smokers wa kawaida. I remember the man Ogot saying that he's not there for those three msokoto or two msokotos. He's there for the plant in general. Yes, it's there for plant in general. And for 21st century, kwa hii karne, for somebody kuweka pingu kwa mmea ambao ni natural ni naive sana. It shows kind of stupidity in that nation. Na hiyo ndio nation tuko, kuweka pingu kwa huo mmea, sababu it's just inafaa ikuwe free just like other plants. Benefits zake kwa community ni ngapi? Tungekuwa tunaangalia. Na hapo ndo pale koti ilikuja ikiambia warasta kwamba hataidhinisha mmea huu for your spiritual purpose, but tunaachia room for national conversation. National. When we are talking of this plant, it should be a national issue, not a Rastafari issue, not a Banyore issue. Sababu majority watu ambao wanauza mmea huu Kenya, they are not Rastas. Majority, 90%, the plugs, those who sell it, mapedi, si warasta, hata watambui urasta, they don't need even to be Rastas. Second, majority users of the cannabis, they ain't Rasta, the balded ones. You can remember when Wajackoyah came and said legalization, si eti ni warasta waliamka wakashangilia. It was like the whole country, mayouth kutoka Coast, mayouth kutoka Nyandarua, mayouth wa Kakamega, mayouth wa Siaya, mayouth wa Kisii, everywhere they shouted Wajackoyah because it is a national issue. So this thing ya kusema ati to legalize for the Rasta community peke yake haiwezi make. Hapo haiwezi make unless hawa Rasta walikuwa kotini walikuwa na hidden agenda. That's why wanakam wakisema ikuwe meant for the Rasta peke yake. It is a plant, na kama iko na healing purpose, yani kama iko na hizo components za healing, mbona iko ya watu tu fulani? Na community ambayo tumelelewa ndani, mmea huu umekuwa ukitumika from back our communities. Hakuna ile community yenye haina jina la Kiafrika ama mother tongue ya hiyo jina, Inzaka, Nyasore, Egenyaso. Yani we have those native names, which means it has been there. It has a space in our vocabularies, in our mother tongues vocabularies. And anything that has a name kwa hiyo table ya vocabulary zetu indigenous inabaki kuwa original. Na hata katiba yetu inaturuhusu kudefend indigenous seeds. Hizi ndio vitu hata warasta wangekuwa wanaingia nazo kotini. Kwanza katiba inaruhusu kudefend indigenous seeds. We want to defend our indigenous seeds. Before we go spiritual, we must first deal with the physical. We are living in a physical world. And these people you see, most of them don't relate with the physical world. So when you come and tell them this for spiritual use, most people live in physical, they don't live in spiritual world, and they don't relate with spiritual world. So when you come with a thing and unawambia hii ni ya spiritual world, wana prefer ungoje ukufe alafu utaitumia huko kwa spiritual world. Lazima to deal physical kwanza. Lazima tumalize to implement physical yetu iwe balance, ndio pia spiritual itakuwa balance.
Spiritual ikiwa balance inamaanisha pia physical lazima ikuwe balance. Hatuwezi kuwa spiritually nourished kama physically tunahangaika. And that's why unaona Warasta commonly, mostly, they have been using cannabis spiritual meditation. Na hii mambo ya kuharasiwa na makarao nini, so they want it to be free so that they can be attaining their spiritual meditation. But still tutasuffer tu kama bado physically hatujakuwa balanced. Tuna live kwa physical world. Na physical ndio ina support your spiritual, zinaambatana one na nyingine. So kabla tuende physical, yani spiritual, tukuwe tumedeal matters physical. Na physical cannabis ni ya kututibu magonjwa, food, clothes. Unaona, tunataka kuvaa, tunataka viatu. Countries like China, they grow it mainly purpose for industrial, ya kutengeneza malongi, macanvas, majampa kalikali, mangepa kalikali. Hata hizi masaa kuna zenye za wrist unapata imetengenezwa na fiber ya nini? Ya cannabis. Hiyo mmea wa marijuana nilikwambia, hiyo mmea yenyewe inapeana fiber. Fiber. Na from those fiber tunaweza make clothes. Na nikapeana example, kiwanda cha Webuye Pan Paper kilidunda, si ndio? Mumias ndio inajikokota, KCC pia ndio inajikokota. Tukiamua kiwanda cha Pan Paper basi juu hata hiyo ilikuwa ina deal na miti na paper, tuingize cannabis kwa hiyo kiwanda, not for smoking. Mark my words, si za kusmoke tu, tunataka tuunde papers kutoka kwa hiyo mmea. Unaambiwa mmea wa cannabis inatoa paper yenye ina last more than 400 years, more than 500 years than any other tree. Na kumbuka ni eco friendly. Hatakuwa nasema oh, hizi paper inakaa miaka mingi sasa itatuathiri. Hapana, ni eco friendly. Shoes zenye zinatoka kwa hemp, they are strong. Canvas, they are strong. Hata hizo makarao, manguo za magava new check, they are being made from the plant. Hiyo tunakuja tu kwa kuvaa. Kwa kuvaa tu, hiyo imetosha kunivalisha kutoka kwa kiatu, imenipatia pants, imenipatia shirts na imenipatia hata cape, mpaka ka jacket juu. So already imenivisha kifiber. Hemp oil. Hemp oil inacure ugonjwa mingi sana. Tukianza na autism, wengi mmeona watoto ama watu ambao wanasuffer kutoka autism. Pata well extracted hemp oil, hata epilepsy, gani, anemia, leukemia. Hizi ni baadhi ya ugonjwa ambayo cannabis ikiwa well given, prescribed, na huu mtu akaitumia vizuri, autism inarudi level ya chini. Hata hiyo epilepsy inarudi level ya chini, kifafa hata inaisha. Si kusmoke tu, si kusmoke tu. Smoking, watu wengi wana smoke sababu wamepatiwa nafasi tu kidogo ya yani they don't have that authority ya kutumia ile mmea. Sasa they can just smoke it haraka haraka, at least they get that Kenya wanataka from the plant. It's not only for smoking purpose. Na hata hizo country kama China ukipatikana nayo ni noma, but imepandwa kwa shamba for industrial purpose. Nilikuwa nakwambia from the seeds we get hemp oil. This hemp oil nimekwambia hata ni good kwa mtu mwenye anagonjeka kifafa, leukemia, anemia, unaniget? Na hiyo ina come straight from the seeds. Still tunaweza pata THC oil. You don't need to smoke. Just little THC oil can make you get what you wanted from this. So kuna vitu mingi sana ambao mmea huu ina benefit society, si tu spiritual purpose. Joto watu wengi wataki hiyo mambo ya kukua spiritual. Yeah man. Watu wengi wataki hiyo spiritual. Ni high time mmea huu upatiwe national delegation National inquiry, national commission, yani national key vile utaibrand it, ya kuprove mmea huu ni hazard ama ni beneficial. We should stop speculation, tuache speculation. Hii si kitu ya kupeleka kotini, na Warasta walitumia more than 2 million kupeleka hiyo kesi kotini, si zimemezwa hizo do tena, wanataka kuenda high, kupeleka kwa kesi ya juu tena watumia another money, wanaharibu hiyo do. Hizo milioni 2 tungetumia milioni 1 na tungepanda hiyo hub, hata serikali ingejua na tungevuna. We have wasted money kwa kwenda kusema legalize freedom. How can you legalize freedom? Freedom should just be free. And every plant on earth, you remember God saying that God has created more than 360 something plants, but somebody has just come and burned one. You ask yourself why. And Bob Marley said they're banning it because they said it make the youth rebel. And the good question that comes out, what are they rebelling from? They are rebelling from oppression. They are rebelling from the system of Babylon. And Babylon means wrong. Anything that goes wrong is what Rastaman normally call Babylon. So it makes you rebel for anything that is not good for you. It makes you rebel to a system that doesn't fit you, whether it is a system of religion, system of education, system of whatever, whichever system that it doesn't benefit you. Using cannabis will make you automatically rebel. Even if it is your mother and she's like not doing what your conscious think it's good, you will rebel. So they don't want you to rebel against their system, system of ism and schism. So that's why they normally say, don't use it. Another reason, they're the ones selling those high system, they're the ones selling. Hao ndio wanauza hizi madawa, si hutumia hizi madawa za malaria, za nini, za typhoid. So hii ni baadhi ya dawa ambayo ikihalalishwa, mtaacha kununua dawa za malaria, mtaacha kununua dawa za homa. So ni heri ibaniwe ndio mpatikane. During Moi era, kupatikana na aloe vera ingekulead more than 8 years in prison. Aloe vera only. Na hii yote ni sababu ya zile kampuni za Uingereza ambazo zauza madawa nchini. Sitazitaja jina lakini mwazijua. Kwanza kampuni ambazo zinadili na madawa za watoto under 5 zote ni za familia ya kifalme kule Uingereza na zinauzwa humu nchini. Hizo ni baadhi ya vitu ambazo hawawezi achilia mmea kama huyo ukuwe free. Bado dini ambazo zimekuja Afrika, kuna zile vitu ambazo zinauza zikisema hizo ndo spiritual. Let's just for example, Catholic. Catholic cannot allow ganja because they are selling wine. Hiyo ni fact. They can't allow. While Genesis story of creation says, and then God made plants that produces seed to man. All plants that beareth seed, man to use as herb or meat. So the same church will skip that part and go on to say the plant is of Satan. Na hakuna mahali kwa Biblia ambayo imeandikwa kwamba mmea wa bangi ukatokea vibaya kwa Garden of Eden. Hakuna mahali Koran inakashifu huo mmea ya kwamba mmea wa bangi ni mahimamu na mapriest ndio wanaleta hii mdomo tu, na ni kwa sababu ya self interest. They do use them, wanazitumia backstage, but when they come frontline, hata republic yetu nyinyi mjiulize, hizi bangi zote huwa wanashika Khwisero, Nyamakima, Nairobi, huwa zinaenda wapi? Ushaisikia leo Kakamega County inasema kwamba tunaenda kudestroy zile bangi zote tumeshika Kakamega County? Ushawahi sikia kuna mahali zimechomwa? Hakuna mahali huwa zinachomwa, watu ni business, wanashika hapa zinaenda mahali fulani. Hata wengine huwa wanarudishia tu the sellers. Hata makara wengine, as long as utalipa kenye wamekuambia, watakurudishia gunia zako. So hawataki iwe free ndio wazidi kukula hiyo design. Polisi anajuanga tu akiona mrasta hapa kuna 500. Polisi ashajua tu akiona mtu mwenye ako na madredi na marangirangi hapa kuna thao. Lazima atakuja mshikeshike mfuko, anatafuta msokoto. Ameacha kutafuta bunduki kwa street, ameacha madawa.
Niliwaambia tu kama glue tu, glue yenye ma street youth wanatumia, machokora au maninja, ni more hazard kuliko hiyo bangi wana fight msokoto moja. Lakini ushawahi sikia serikali ama tu ya county amesema kwamba leo tunataka kuchukua glue zote Kakamega County? Hawajawahi. Na si hata wenye wanatumianga hizo glue wanajificha, iko tu kwa mdomo na wanatembea all over the town, na wanapitana na magari za mapolisi, wanapitana na gari za Neema, wanapitana na gari za afya yetu. Hata wengine wanakaa kwa milango zenye hao mapolisi wanaenda kwa hoteli kukula, wakitoka tena wataomba shilingi 20 pale na ule polisi atampea. Ni hali kijana amebeba nini? Glue kwa mdomo. Wao karao waoni hiyo kitu ni health hazard. Yeah man. So kwa mtazamo wangu, Warasta wali waste tu time yao na pesa zao. Hii kitu ni free. Pahali ulipo ni free. Kwa sababu since creation imepatikana free kama eucalyptus, free kama mahindi, free. So kuchukua shilingi milioni 2 ama hata milioni hata ama 500K ama hata 1000 kupeleka kotini kuanza kufightia for something which is free, na huku kuna watu hiyo milioni 2 ingewajengea manyumba, tungenunua shamba, tupige ukuta yetu, tupande mmea huko ndani na tu harvest tupeleke Germany. Tusi waste do. Na vile koti ilisema this one is a national issue. Kenya nilifurahi mahakama ili recognize the Rastaman, ili recognize yes, we have this faith of a Rastaman in our country. Rastaman is international. That one was tick. Na hata hao kutowaambia okay, tunawapatia freedom, mi kwangu ilikuwa tu fiti, sababu we don't need to go to corridors of justice kuget justice. Justice nafaa tu ikuwe all over, na hii mmea inafaa ikuwe tu free to be used. Na kenye advice yangu ama malilio yangu ni kama mnaogopa kuna generation itaharibika ama kuna watoto wataanza kuitumia kiholali, bas iende kwa mahabra na tuambiwe bas this thing it is free mali fulani na mali fulani kwa mtu fulani na kwa mtu fulani. Cigarette zenyu zinauzwa tu mpaka kwa kiosk, pombe zenyu zinauzwa, pombe yenye iko na nini alcohol percentage bigi inapatikana kwa shelf ya supermarket. Pombe ambazo zikubaliki kwa human consumption zinapatikana kwa hizi mapub, lakini nyinyi mko tu kwa corridor kusumbuana na mmea wa Mungu ambaye ilikuwa tu natural plant. You cannot this nature. Nature should be just remain natural. Massive and crew. Hiyo ndo nilikuwa nayo leo. Warasta warudi kwa mashamba wapande mmea yao, wache kwenda kwa high court. High court haina mali tunaweza panda huo mmea. Turudini kwa mashamba na kila mtu aanze kupanda, tuone watashika nani. Everybody aanze kupanda. Mimi kwangu Indangalasia nipande, Rasabasa pali yako apande, Makao pali yako apande, Jaize apande, Rasfilo apande, kila mtu apande acres and acres, alafu ashike kila mtu kwa community. Lakini kwenda kuwaste another door, tunaenda tena kwa higher court, hiyo ni kuharibu pesa, and they like that, wanapenda hivyo na wanajua Rasta mko na do. This time around hiyo pesa hata ni heri msaidie maorphans, ama hata hiyo pesa tulipie watu wenye wameshikwa innocent na marijuana huko ndani kuliko kwenda kupatia majaji, na hakuna kitu watafanya. Hata ya pili hakuna kitu watafanya. Mi naachia hapo, nashukuru sana kwa kuwa na mimi jo. Tutapatana kesho same time same place, Amaica TV. Wanaita One Rootsman. Big up watu wote wa Amaica Radio, Amaica TV from mafans na pia wafanyikazi wenzangu. Alafu top management, Nelson Songa, big up yourself. HR Binti, big up yourself. Not forgetting producer, director Chris Abala, big up yourself. Till we link again, cameraman, nashukuru sana.